Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo inamuonesha bwana wakiwa tayari wameshamaliza lile zoezi lao ambalo nimetoka kuletea, ambayo ilikuwa ni surprise ya Diamond Platnumz kwa Zuchu siku ya Valentine, usiku wa Valentine, siku ya jana. Na bado Zuchu yuko pale ambapo alikuwepo jana, na hapa bwana amevaa nguo zake za kulalia. Nadhani hii video ameishuti asubuhi baada ya kumaliza mazagamuano. So Zuchu akaamua kuishuti hii video, na watu wengi by the way wanaongea hivyo kwamba yes, hii ni asubuhi, Zuchu amemaliza mazagamuano kwa amerudi, kama Diamond Platnumz alivyosema kwamba Zuchu, nimekuandalia hapa kwa gharama kubwa sana, nimepambana kijana wa watu, nimepata pesa, nimekuandalia hiki ambacho nimekuandalia. Kwa hiyo anasema yeye kama Simba akishafanya kazi basi lazima ale, unaona bwana. Kwa hiyo akasema kwamba Zuchu jiandae kuliwa, alafu jamaa huku anavua nguo, Zuchu akasema uoe, alafu akacheka. Kwa maana yake Zuchu anasema wewe tumia tu, lakini inabidi uoe, uharalishe ili iwe mali yako daima, au sio? Alafu Zuchu bwana ameposti sasa hiyo video akiwa mle ndani na nini, alafu nakuja na kusema kwamba akaweka emoji ya love kwanza, alafu akamtagi Diamond Platnumz na kuandika kwamba thank you so much Rui. Thank you so much Rui. I appreciate you. Na nyote kwamba na vyote unavyonifanyia. Anasema I love you so much my Rui. I love you so much my Rui. Alafu hapa kamaliza. Huyu hapa naona akaja akasema kama jana hujapewa kitu like hapa. Huyu akaja akasema kwamba madako yako. Huyu akaja akasema sawa kiongozi, kwa sababu kwamba fanya yote ila da ipo namba moja. Kwamba fanya yote ila da ipo namba moja. Okay, so huyu hapa anasema kama Zuchu basi afanye yote lakini da ya Nandy bado ipo namba moja. Yakaja akasema ni swala la muda tu, kwa sababu kwamba kashindwa baba yenu kuitoa da, anasema kwamba mtaweza nyie kuku. Yakaja akasema nenda mjini, nenda mijini kwenu huko. Anasema kwamba huko haukuwezi. Okay. Yakaja akasema kwani da ikiwa namba moja inafanya Zuchu alale njaa? Wewe ni mpumbavu sana, mwenye kiwango cha PhD, kenge wewe. Yakaja akasema kwamba mbona hayuko au umejiandalia mwenyewe my dear nini? So huyu hapa anauliza mbona hayupo Diamond Platnumz au amejiandalia mwenyewe Zuchu? Kwa sababu kwamba yupo, angalia posti za nyuma, yeye ndo kaandaa then kafanya kumsurprise Zuchu. Huyu akaja akasema umeamka sasa hivi nini? Maana toka jana mai wangu vitu vinasambaa, wewe ndo unarudi, wewe ndo unaamka sasa hivi. Kwa sababu kwamba kumbe jana ulilala mapema mai wangu eh. Anasema kwamba na wewe au sijui maana gani kwamba au na wewe ulikuwa busy kupokea zawadi. Yakaja akasema pia kwamba kama unaamini mganga wa Zuchu sio tapeli basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba wewe na uchawi wako Zuchu anamwamini muumba wake Allah, remember him. Yakaja akasema pia kwamba tushajua baada ya hapo mlifanya tabia mbaya. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, tunaupenda hii kapo jamani tu like hapa. Yakaja akasema mimi binafsi nampenda mno Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka kifo kiwatenganishe. Yakaja akasema kwamba bado naendelea kuwakumbusha tu alilieni bahati na sio sura. Yakaja akasema umeongea kwa sauti sana, punguza sauti. Yakaja akasema kwamba umejua kuzikomesha pisi za bongo zinazojiona ndo kila kitu. Yakaja akasema pia kwamba kabisa mimi naona wanavosonya tu. Yakaja akasema kwamba nimependa mwenyewe. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wana force tu hawa, hamna kila kitu. Kwa sababu kwamba yana muda ataachwa kesho kutwa tu hapa. Yakaja akasema pia kwamba kama jana na wewe imepita bila, kama jana na wewe imepita bila bila kama mimi like hapa. Kwa sababu kwamba mwaka huu nisha zingua, ngoja mwakani kama upo kama mimi weka like hapa.
Yakaja akasema yatima wa mapenzi watakomenti kwa makasiriko. Yakaja akasema nyimbo imetulia sana hiyo, tamu sana. Of course ya wimbo wa Zuchu kiukweli umetulia sana. Wimbo wa Zuchu ambao ni Zawadi, kidundo fulani hivi ambacho kiukweli binafsi mimi napenda sana midundo ya vile. Napenda nyimbo ambazo zimetulia sana, sipendi nyimbo ambazo kidogo zimechangamka. Kwangu aga si sana, lakini nyimbo ambazo zimetulia radha yake fulani hivi aga na naifeel sana. Kwa sasa kwamba wenye hasira za mapenzi, hebu punguzeni pressure jamani, mtapata tu wa kuwapenda. Yakaja akasema hit song of the year, kwa sasa kwamba my amazing couple anawapenda sana. Kwa sasa kwamba acha nafasi kidogo aone tagi. Yakaja akasema pia kwamba una promo kwamba una promote wimbo wakati umegoma kwenda mjini. Yakaja akasema pia kwamba hujatagi vizuri bwana Zuchu, maanake Zuchu hakumtagi Diamond Platnumz vizuri, tagi haijawa kwa sababu ameunganisha sana vitu. Kuna watu ambao wanasema kwamba Zuchu, kuna watu ambao wanasema kwamba wimbo wa Zuchu haujaenda mjini. Hebu ngoja niangalie sasa hivi. Utakuwa na una one day watu 200,000. Mbona unaenda sana huu wimbo? Huu wimbo unatembea sana kwa sababu ni audio alafu inatembea na iko namba 3 on trending. So yes, unatembea sana. Wimbo fulani hivi ambao kiukweli umepokelewa kwa mapokezi makubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da Zuchu hapo uliweza isee. Uliweza mpaka ukaweza tena. Kwa sababu kwamba da kumbe ukitoa zawadi inabidi na upewe. Mbona hamkusema jana? Mimi nilimpelekea kwao akanipokelea getini, alafu akasema bye. Yakaja akasema leo sitaki kumuona Nandy namba, kwamba leo sitaki kumuona Nandy namba yako bwana. Anasema let's go in the streaming viewing Zuchu mama lao. Yakaja akasema maba ndindidi Zuchu chu. Anasema kwamba life is living. Anasema kwamba enjoy it Pret. Unaendana sana na wewe pamoja na Zombie. So ndio hivyo.
Two hearts running wild.